Tumpe Mungu wa mwanzilishi makofi ya shukurani. Tumregeshe Mungu wa mwanzilishi utukufu. Haleluya! Wapi shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi? Pigia Mungu wa mwanzilishi makofi ya shukurani. Ongeza na vigelegele. Acha kutumaini sina mie. Acha kutumaini sina mimi. Acha kutumaini sina mimi. Acha kutumaini sina mimi. Acha kutumaini sina mimi. Kwake Yesu we, ndiye mwamba, oh kwake Yesu we, nasimama, ndiye mwamba, salama, oh kwake Yesu we, nasimama, ndiye mwamba, oh kwake Yesu we, nasimama, ndiye mwamba. Weka vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Ongeza na makofi kwa Mungu wetu kwa uzima. Haleluya! Furahia Mungu wa mwanzilishi amekupa amani siku ya leo. Tamu na sadaka mimi. Damu yake na sadaka mimi. Yote chini damu yake na sadaka mimi. Yote chini damu yake na sadaka mimi. Yote chini
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa.
The soul that sinneth, it shall die. The son shall not bear the iniquity of the father, neither shall the father bear the iniquity of the son. The righteousness of the righteous shall be upon him, and the wickedness of the wicked shall be upon him.
Amen.
Amen.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
The soul that sinneth is the one that will die.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
The son will not take the iniquity of the father, neither will the father take the iniquity of the son.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
The righteousness of the righteous person will be upon him.
Baba, mama, kina babu walikuwa masikini, maana hawakujua kutolea Mungu zaka na dhabihu, hawakujua kupenda watu, waliishi katika chuki na uadui, kuita yule ni mchawi na yule si mtu mzuri.
The grandfathers were poor because they never knew giving to God, tithe and offering. They never knew loving people. They lived in hatred and enmity, calling that a wizard, and that's not a good person.
Wewe uzaliwe katika kundi hilo na uinuke upende watu, usiote watu kwamba ni wachawi, utoke katika chuki hizo.
You to be born in that flock, then you rise up and love people, not pointing people to be wizards. You get out of that hatred.
Miji ile baba zako hawakukanyaga, maana waliita ni miji ya watu wabaya.
The homes your fathers never stepped, they call the homes of the bad people.
Wewe ukanyage, upende hao watu, utarithi mema kwa Mungu.
You go and love those people. You'll inherit goodness from God.
Lakini utaona shida zilizofuatana na babu zako na ukoo wako zinakuandama, maana vile wao walivyochukia watu nao wanachukia watu.
But you'll see the problems from your grandfathers and your clans following you, because how they hated the people, you also hate people.
Vile wao hawakuishi na amani na watu, nao huna amani na watu.
The way they never lived in peace with people, you also don't have peace with people.
Vile wao walivyojivunia mabaya, ulevi, zinaa na chuki, wewe nao unashiriki hayo.
The way they went to drunkenness and adultery and hatred, you also hate the same way.
Haleluya. Ndio utasema kuna ugonjwa wa ukoo, ukipata huyu unapata huyu, maana wana dhambi wanaishiriki.
Hallelujah. That's why you say this. Because there's sin that you've partaken in.
Kila azaliwaye katika mji huo anatahadharishiwa kwamba we
Anyone born in that home is threatened that you see that neighbor, don't step in his home.
mwaona jirani yule, msikanyage pale. Kila azaliwaye anapewa tahadhari, jirani wale si wazuri.
Everyone born is cautioned. Those neighbors are not good.
Vile baba alivyochukia na babu alivyochukia, kizazi hicho nacho kinachukia.
The way your father hated and your grandfather hated, the same generation hates also.
Na Biblia inasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
And the Bible says, we come from death and get to life because we love brethren.
Sasa utaona kama ni asma, ni vifafa, kila inukaye anaanguka.
Now you see if it's asthma, maybe epilepsy, anyone rising up is falling.
Maana vile baba alivyokuwa na uhadui na jirani yule,
Because however your father was endemic to that person,
mwana akizaliwa naye anatahadharishwa na uhadui huo huo.
when the child is born, he's also insured to enmity.
Sasa dhambi si ile ya baba au ya akina babu, ni ile yako wewe, nawe umeinuka unachukia watu kama vile baba zako walivyochukia watu.
Now the sin is not your father's, or maybe the grandfather's. It is you who's rising up and hating people as your forefathers hated people.
Lakini ukajaliwa kumwamini Bwana Yesu na ugeuke, na wewe upende watu, uwe na amani nao, utarithi magonjwa hayo, utakuwa mzima.
Should you be able to believe in the Lord Jesus and change and love people and have peace with them, you'll never inherit, you'll be very well.
Haleluya, haleluya
Hallelujah. Hallelujah.
kabisa.
Indeed.